سر عند الله بينك أنت وبين الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوانا إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. يقول الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. Mtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum, wala msigongane mkapoteza ujasiri wenu na nguvu zenu zikaenda. Wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Kwingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia mtume aambie, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah, waambie ikiwa wampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala basi nifuateni na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapenda. Sasa hii aya tumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake vipi? Wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum, wala msigongane, msitete, msisengenyane, msitukanane, msifitinishaneni. Fatafshalu watadhhaba rihukum, mkapoteza ule ujasiri wenu na mkapoteza nguvu zenu, kwa kuwa mumegongana nyinyi kwa nyinyi, mumeleta chuki baina ya Muislamu na Muislamu, chuki kwa Muislamu na sio kwa Muislamu, chuki kwa wakazi, chuki baina ya watu na viongozi, viongozi na watu wao. Hii chuki katika sisi kwa sisi ndio yatufanya tupoteze nguvu zetu. Lau kuna chochote kilichotokea, basi wasbiru, kuwa na subra, inna Allaha ma'as sabirin, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale wenye kusubiri. Hii ndio kutawakkal ala Allah. Kutawakkal ala Allah vipi? Kwa kujua kuwa inna Allaha ma'as sabirin, hakika Mwenyezi Mungu yuko na wenye kusubiri, na kuna ujra mkubwa na ajra nyingi sana, kwa sababu ya mambo mingi, hususan katika wakati kama huu. Lazima tutapie wakati wenyewe ni wakati gani? Wakati wa Ramadhani. Na isitoshe Ramadhani ambayo tuko katika balaa, na juu yake uwe ni mwenye kusubiri. Mwenyezi Mungu akwambia katika hadith qudsi, as-sawmu li wa ana ajzi bi, somo ni yangu mimi na mimi ndo mwenye kuilipa. Mwenyezi Mungu pia akwambia innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwalipa wenye kusubiri ujira bila hisabu. Hatujui hisabu yake, yani ya mwenye kusubiri, hatujui ajra ya mwenye kufunga mwezi wa Ramadhani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia wakati kama huu wa balaa, ikiwa mja atakaa nyumbani kwake na watawakal ala Allah, wajua kuwa kwamba kul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, wajua kwamba hakuna kitakachokupata, na kama kitakachokupata basi ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuandikia, si kwa idhini ya mtu yoyote yule. Lao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asingetaka kuwe na lockdown, asingetaka kuwe na kusingekuwa. Waman yu'min billahi yahdi qalbahu wallahu bikulli shay'in alim. Tumwamini tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kumwamini ndio huko moyo wake utaongozwa. Wallahu bikulli shay'in alim, na Mwenyezi Mungu yajua bwana kwamba sisi tuko katika lockdown. Mwenyezi Mungu yajua kwamba sisi tuko katika hofu. Mwenyezi Mungu yajua kwamba sisi tuko katika balaa. Mwenyezi Mungu yajua kwamba sisi twataraji kwake yeye. Kwa hivyo hatuna kumlilia isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vilio ambavyo tutavipeleka kwa viongozi, vilio ambavyo tutavipeleka kwenye social medias, ni vilio ambavyo vyaambulia patupu. Lao tutapeleka kilio chetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Tukae na imani, tukae tuelimishane, tukae tusuluhishe palipotokea na makosa, si kutukanana, si kusengenyana, si kudhulumiana, kwa sababu tulizungumza katika mada iliyopita ajabu jambo la mumin kwa kila kitu kwake yeye ni khairi. Ikimpata balaa husubiri, na ikimpata khairi hushukuru. Na ndio ilivyo, ni ima tushukuru ama tukufuru. Allah Subhanahu wa Ta'ala akwambia katika Qur'ani, inni yamsaskum qarhun faqad massal qaumu qarhun mithluhu, likiwapata janga basi jua janga hilo hilo mfano wake watu wengine washaipata. Kama lockdown, tupige mfano wa Gaza, mfano mkubwa sana. Kuna watu wako katika lockdown kuanzia kuzaliwa kwao mpaka leo, hawajui maisha mengine isipokuwa maisha ya lockdown. Mwenyezi Mungu akamwambia, tilka al-ayami nudawiluha baina an-nas waliya'lam Allah alladhina amanu wa yattakhidha minkum shuhadaa. Hizi siku Mwenyezi Mungu huzibadilisha baina ya watu bwana. Leo kwa wengine yuko kwenye lockdown, mwingine hayuko kwenye lockdown. Kuna siku na ipo siku Gaza watakuwa hawako tena kwenye lockdown. Ipo siku Waislamu ndo watakuwa katika izza.
Sisi bado tuko katika izza, ni basi wenyewe tutajidhalilisha, walakini iko siku Mwenyezi Mungu atabadilisha mambo. Wa tilkal ayami nudawiluha baina nas, Mwenyezi Mungu hubadilisha mambo kati ya watu bwana. Leo wewe utakuwa na furaha, kesho utakuwa na huzuni, mwingine atakuwa wakati wewe una furaha, mwingine ana huzuni, wakati wewe umfungiwa, mwingine yuko huru. Kwa hivyo ni yote mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waliya'lam Allahu alladhina amanu, ili Mwenyezi Mungu apate kujua katika nyinyi nani ndo ameamini. Na kuamini mvipi? Ndo huko kusubiri, kujua kwamba kullan yusibana illa ma kataba Allahu lana wayattakhidha minkum shuhadaa, Mwenyezi Mungu apate kutukua katika nyinyi mashahidi, yani katika ule ujira wenu wa kusubiri, katika kukaa katika balaa mkiwa masubiri na kutarajia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, atatukua katika nyinyi mashahidi ujira wenu, wenye kufa na taun, wenye kukaa tu hawakufa na taun, lakini wakakaa kusubiri wakati huo na hofu na rajaa, basi ujira wao ni ujira wa mashahid. Wallahu la yuhibbu adh-dhalimin, hakika Mwenyezi Mungu hapendi wenye kudhulumu. Na tujue kuwa chochote kinachotupata pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashasema, dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas, ufisadi umedhihiri, umekithiri katika bara na katika bahari, bima kasabat aydin nas, kwa matendo ya mikono ya watu. Kwa hivyo mengine mitihani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kama si mtihani ni ndia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yotupatia nguvu, ndia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yotutengeza. Mfano wa nini? Mfano wa dhahabu kama tulivyosema. Kwa hivyo sabran sabran fa inna maw'idukumul janna, tusubiri tusubiri. Wa bihadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يكبر قدرك عند الله. هل لك سر عند الله بينك أنت وبين؟